Kaa pale. Kaa pale. Kwa hiyo nilikuwa naomba ni hoji tu kitu kimoja kwamba Yakubu,
Naam baba.
naomba mniweke wazi. Mimi pia nimesoma. Lakini sijawahi kusikia shule inafundisha somo la mapenzi. Sasa mniweke wazi nyinyi. Shuleni kwenu somo hilo lipo?
Hakuna baba, hakuna.
Sasa hakuna hili swala nyinyi kuhusiana na mapenzi mpaka mnapeana ujauzito mmelipata wapi?
Hamna baba. Naomba unisamehe baba, na unisamehe na huyu pia. Kweli najua nimekukosea baba yangu.
Sikiza Yakubu, siku zote umekuwa ni mwimbo wangu mimi kukuimbia kwamba mwanangu usome, starehe baadaye. Sasa hili lilotokea, maana mimi nakwenda shule kwa furaha kabisa, nikafikiri naenda kupewa matokeo ya masomo yako, na kwenda kule mimi nakabidhiwa mzigo huu. Hao niambie tena kwa mujibu nimekwambia ninakuja bwana, nisubiri baada ya muda kidogo bwana, usiniuzi na wewe. Umeelewa? Na kwenda kukabidhiwa huo mzigo, nitaupeleka wapi? Na kwa mujibu wa maelezo ya msichana kwamba yeye ni yatima, kuna mtu tu alikuwa anamfadhili, anamsomesha, anamlisha na kila kitu. Na yule mtu baada ya kusikia kwamba kapewa ujauzito na wewe, kamtimua, hana mahali pa kwenda. Kesho na kesho kutwa mtoto wako anakufa, nitapeleka wapi? Yakubu.
Naomba unisamehe baba.
Hapana, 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 hapana.
Naomba nimekukosea, najua babangu. Najua nimekuahidi vitu vingi sana babangu. Naomba unisamehe, nimekukosea, naomba unisamehe baba. Ni kweli nakiri kwa mimi ndio nimesababisha hali hiyo unaiona kwa binti. Kwa naomba unisamehe babangu, nimekukosea najua.
Na mimi nasema hivi, wewe msichana, hivi msichana ukujihurumia? Unajua yatima, umewekwa tu na mtu anakusomesha, anakugharamia kila kitu. Leo unakwenda kuingia kwenye mchezo wa mapenzi. Sasa kakutimua, na mimi nasema hivi, nakutimua sitaki kuona.
Baba usifanye hivyo.
Sitaki kumuona.
Naomba usifanye hivyo baba.
Unanielewa?
Naomba usifanye hivyo.
Mimi mtu mmoja na roho mbaya kuliko hata malaika motoni. Bado sitaki kukuona.
Usifanye hivyo baba.
Sikiza nikwambie, nina roho mbaya kuliko wale malaika motoni. Binti mtoka.
Hapana baba, naomba nisamehe.
Baba naomba umsamehe babangu. Kwa sababu mimi ndo nimesababisha haya yote baba. Kwa hiyo naomba utusamehe babangu. Najua kweli tumekuuzi. Lakini naomba unisamehe baba.
Sikiliza Yakubu.
Naam.
Wewe ni mwanangu wa pekee.
Sawa sawa baba.
Na kama ni mwanangu wa pekee, sipendi moyo wako ufadhaike. Lakini pia mimi kama ni binadamu, nimechukulia jinsi alivyo, ni yatima huyu. Kesho na kesho kutwa hata mimi. Wewe kesho unaweza kuwa yatima. Wakapatikana watu wakaweza kukufadhili.
Sawa sawa.
Mimi nimekubali mama. Karibu na ukaribisha, na huyu ni mtoto wa pekee wako wa kiume, na nashukuru sasa hivi nimepata mtoto wa kike. Huduma zote ambazo unastahili kupata utazipata, na pale Mungu atakapokujalia umejifungua salama, basi utaendelea na masomo, utakutafutia shule nyingine.
Asante sana baba. Asante baba, asante
Asante baba.
Sawa?
sana. Asante sana baba.
Unahitaji heshima na adabu. Na mimi nahesabu kwamba nimeshapata mtoto wa kike tayari. Umeelewa?
Baba asante sana. Asante sana babangu. Najua tumekukosea. Lakini naomba unisamehe baba. Na nashukuru kwa kumsamehe huyu binti pia, kwa sababu mimi naamini ndo nimemshawishi.
Nimekupokea mwanangu.
Asante baba. Asante baba.
Baba, yameisha.
Naam. Asante baba.
Mama, nadhani umeshazoea siku mbili hizi.
Baba.
Kitu kikubwa ambacho ningependa kukwambia, wewe ni mtoto wa mtu. Lakini hata hivyo familia yako mimi sijui iko wapi. Kwa hiyo kuishi na binadamu ambaye familia yake huijui kiserikali, hilo ni kosa. Kwa hiyo nilichokifanya ni kwamba nimekwenda kwa mjumbe wa nyumba kumi nikatoa taarifa zako, nimekwenda kwa afisa mtendaji nikatoa taarifa zako kata, lakini nimekwenda mpaka wilayani nimetoa taarifa. Unajua ni vizuri kujiwekea kinga, kwa sababu lolote lile sisi ni binadamu linaweza likatokea. Mimi nikashindwa la kujibu. Lakini ninapokuwa nimetoa taarifa nimejiwekea kinga, na ndio maana wakawepo wajumbe nyumba kumi. Hizo ndio maana zao kubwa. Umeelewa? Maana anaweza kaja mgeni mwingine akawa kumbe ni jambazi anatafutwa na polisi.
Sasa kama taarifa sehemu hizo hakuna, ina maana wewe utashtakiwa kwa kosa la kumficha jambazi. Lakini kama utakuwa umetoa taarifa tayari umeshajiwekea kinga kwamba ni kweli alitoa taarifa kwamba na mgeni. Na hata mimi hapa kwa mfano babangu ametoka shamba amekuja, budi lazima nitoe taarifa kwamba mzee wangu amekuja, atakaa siku 10. Umeelewa? Lolote linaweza likatokea kwa sisi binadamu. Umeona? Kwa hiyo kinga nimeshaiweka mama na hakuna tatizo. Na kingine tu labda niseme kwamba nashukuru nimepata mtoto wa kike. Mtoto wa kike. Na mimi hapo nilipo unaponiona, mimi naomba mama ujilinde ili Mungu akujalie ujifungue salama. Kwa sababu hapa nilipo mimi naitwa babu, lakini naitwa babu kwa wajukuu wenzangu. Sasa hivi ni wakati wangu na mimi kupata mjukuu wangu. Sasa naomba tu nikuulize swali, labda kuna tatizo lolote labda wewe na mwenzako,
Hapana baba, hamna.
Eh?
Hamna.
Hamna kabisa. Mimi ndo babako, nieleze.
Hamna baba.
Kweli kabisa. Maana mimi ndo, usinifiche, mimi ndo babako, usinifiche.
Baba, tatizo hamna, ningekupa ningekwambia.
Ungeniambia. Sawa. Haya, na lingine labda nikwambie tu kwamba ndani ya siku mbili tatu hizi najua umeshapazoea. Kuna tatizo kidogo labda la nguo nguo hivi na vipodozi podozi. Sasa nitampa pesa mwenzako huyo ili jioni mwelekee mjini mkanunue nguo za kutosha na vipodozi vya kutosha.
Haya baba, nashukuru.
Haya, asante. Lakini kuna kitu ambacho ningependa, hilo ni ombi. Ninaomba watu wote wasijue background yako. Kwa hiyo wewe na mwenzako iwe ni siri. Wasijue kwamba wewe labda ni yatima, wewe si no. Mimi watu watakaponiuliza na yule binti kapendwa na mwanangu, mimi nimeamua waishi mahali pamoja. Wasijue kwamba wewe ni yatima, si ulifukuzwa, ulifanya nini. Naomba hicho kitu muwe na sinacho, sawa? Umeelewa hicho kitu eh?
Nimekuelewa babangu.
Kitu kingine ni kwamba ujilinde, kwa sababu mimi kusema kweli mpaka nimefikia umri huu, kama unavyojua mwanangu mmoja. Mimi naitwa babu kwa wajukuu wa rafiki zangu. Sasa ningependa na mimi niitwe babu kwa mjukuu wangu mwenyewe halali. Kuna tatizo lingine ambalo lipo, usinifiche, mimi ndo babako. Labda wewe na mwenzako labda.
Hapana baba, hamna.
Eh? Hamna. Hamna kabisa. Basi kama hamna ruksa. Ni hivyo tu mama, ukae ukijua. Kama lipo wewe ongea tu. Eh?
Hamna.
Ah, okay. Kwa baadaye mnabidi muelekee mjini, mwende mkanunue nguo za kutosha, sawa?
Asante baba.
Lakini mnipikie chakula sawa?
Sawa.
Napenda sana gahawa. Mimi napenda sana kahawa.
Ah.
Haya, ruksa mama.
Ah baba.
Ruksa. Halo. Ah, leo nimepumzika tu nyumbani, siendi kokote. Kwa hiyo ni hivyo baba. Sasa itabidi unipeleke mpaka stendi ya mabasi pale. Alafu baadaye utarudi nayo ile gari.
Unataka kuniambia baba hutotumia gari yako?
Hapana, ni mbali sana.
Ah, okay.
Ukiangalia gharama ya mafuta, unajua lazima mtu uangalie gharama ya mafuta unayotumia. Kwa basi utatumia shilingi ngapi na nikitumia gari nitatumia shilingi ngapi?
Naam. Okay, sawa, ni vizuri.
Sio kila kitu mtu uonyeshe ufahari tu.
Sawa sawa.
Lakini kitu kikubwa ni kwamba nakuachia huyu msichana.
Sawa sawa.
Kama unavyojua kwamba matatizo umeyataka wewe.
Kweli.
Na ukiangalia kwamba mtoto wa watu ni yatima na ni hakuwa mahali pa kwenda, angeathirika mtoto wa watu.
Sawa sawa.
Sasa na mimi kama binadamu uchungu umeniingia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naomba mtunze mtoto wa watu tafadhali. Kwa sababu fungu nimekuachia zuri.
Ni kweli. Dadi, kwa mimi nakwambia kitu kimoja, kwa I promise, kwa sitokuangusha.
Ndio.
Kwa kila kitu utakuja hapo utakuta kila kitu kiko okay. Naam, sitokuangusha.
Kama ambavyo mimi wewe mwanangu wa pekee, kila ulichokuwa unakihitaji mimi nilikuwa ninakupa.
Sawa sawa.
Vivyo hivyo mtoto wa watu kila anachokihitaji umpe. Nadhani fungu nimekuachia fungu zuri la kutosha.
Sawa sawa kabisa.
Umeelewa eh?
Naam.
Naomba usininyanyase bwana. Wote ni wanangu nyinyi.
Sawa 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 sawa.
Sawa eh baba?
Ndio maana mimi nasema babangu kwa nakupenda sana.
Ndio.
Nakupenda maana nakwambia sitokuangusha, kila kitu kitakuwa sawa. Yaani niamini mwanao kwa umemwacha mtoto wa pekee hapa.
Ushaweka mzigo kwenye gari?
Kila kitu nishapaki kiko sawa.
Okay, twende nipeleke.
Sawa sawa.
Kusisitiza kwangu ni huko, tafadhali naomba umheshimu mtoto wa watu, umlinde.
Naam. Naam.
Kama ambavyo mimi babako nilivyokupenda wewe, na wewe ndio nakuachia mtoto umlinde kama hivyo.
Sito, yani utakuta kila kitu kiko sawa. Amini kwa umemwacha mtoto wako pekee na umemwacha mtoto mwenye akili timamu.
Na kwa hali ile alikuwa nayo, maudhi hayatakiwi.
Sawa sawa.
Maudhi ni mweko, naomba usimuudhi sana.
Sawa sawa.
Hata kama kuna kitu ambacho amekuwa amekuudhi, hebu jitahidi usijionyeshe kwamba umemuudhi.
Naam. Naam.
Wewe ni mtoto wa kiume.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa. Na ndio maana nasema baba, kwa umemwacha mwanao ambaye yuko perfect kabisa. Kwa mimi niko sahihi.
Ndio, ndio.
Na ndio maana nasema baba, usiwe na wasiwasi, mimi na akili timamu na kila kitu utakikuta kiko sawa.
Sawa. Siku zote wanaume huwa ni wavumilivu.
Sawa sawa.
Lakini right ingelikuwa sisi tuko kama wanawake.
Naam.
Kila siku wanaume tungekuwa tunaacha wanawake sababu wana maudhi mengi sana. Lakini hata hivyo wanaume, unaona hili baba hili?
Sawa sawa. Naam.
Hili mwanaume yote analo hili.
Koromelo. Sawa sawa.
Hili linahifadhi siri.
Naam.
Hili dudu ukimeza likienda juu likienda chini, hata kama ulikuwa na hasira inapoa. Ndio maana tunaishi na wake.
Sawa sawa. Sawa.
Umeelewa?
Naam.
Yaani jitahidi sana, hata kama kulikuwa kuna kitu amekuudhi, usijionyeshe kwamba wewe umekasirika.
Naam. Haina taabu.
Umeelewa?
Haina taabu kabisa.
Ah, nadhani umenielewa.
Haina shida. Vyakula vipo kwa kutosha. Kila kitu kiko sawa. Sema gesi tu ndio imepungua kidogo.
Ah, basi itabidi upeleke mtungi baadaye.
Haina taabu. Bibi, mimi nakupenda sana mchumba wangu.
Niambie baby. Hata mimi nakupenda.
Nisikie. Nakupenda sana. Yaani kiukweli yani sijui niseme nini yani.
Kwa nini?
Basi tu. Unaona kitumbo kinazidi kukua sasa. Mwanangu huyo. Nakisikia kama kitoto kina nasikia kinazungumza kabisa, baba. Wewe unaninunulia vigari gari vya kuchezea.
Unajua mtoto gani huyu? Huyu wa kike.
Wa kike wapi wewe? Huyo mtoto huyo kabisa namuona ni kidume kabisa.
Mtoto wa kike huyu.
Anafujo, mimi nikimsikiliza kabisa hapa nasikia kabisa kama miguu vinapiga piga, viguu vinapiga piga. Huyo wa kiume huyo atakuwa anarisi jina la nani? La babake.
Jina nani?
Huyo babake kabisa huyo jengua kabisa huyo.
Babake mwenyewe akili za jina.
Mimi nakupenda sana. Amekupendezesha?
Nimependeza mume wangu.
Hapo nywele kakupendezesha kiukweli, yani nywele zimekaa level. Na hivi ndio nilivyokuwa mimi nataka hivi kusema kweli.
Eti.
Zimekaa vizuri yani imeendana na kifesi chako sana.
Kwa nimependeza?
Kwa nini sikusifie? Eh? Lazima nikusifie bwana. Sawa bwana.
Ah, mume wangu asante.
Subiri kwanza naona simu inaita. Mambo mengine yashapita sasa natakiwa tugange.
Nani?
Baba mdogo. Baba mdogo. Shikamoo. Za huko. Vipi baba, amefika salama eh? Eh? Naomba kidogo.
Nini sasa mume wangu?
Sio, naomba kidogo sikiza.
Kuna nini kwani?
Sogeza miguu na kuomba, sogeza miguu. Naomba mara moja basi kwanza.
Vipi vipi?
Naomba nitoe miguu kwanza. Sogea kidogo kwanza.
Vipi kwani mume wangu? Baby kuna nini?
Baba amefariki kwa ajali ya gari.
Nani?
Rafiki yangu, mimi kiukweli naumia sana nikikuona wewe ndugu yangu unapata tabu. Yaani kiukweli naumia sana. Kwa hiyo rafiki yangu, matatizo yale ulionielezea kiukweli mimi yameniuma, na ndo maana nikakwambia subiri kwanza, tutakaa baadaye tutaongea na shemeji yako tujue tunafanyaje matatizo yako ili tupate mwafaka. Kweli bwana, nimekaa na shemeji yako tumeyazungumza na matatizo yako tayari tumeshayapatia mwafaka ama tumeyapatia ufumbuzi. Na unajua kabisa kipindi cha kati hapa nilipoteza wazazi wangu. Alianza kufariki mama, na najihisi kama ni mtu mwenye bahati mbaya. Hazikupita siku nyingi sana Ni wiki mbili tunadhani hapa zimepita, baba naye akaja akafariki kwa ajali ya gari. Nadhani tushamzika sasa hivi tunavyozungumza sasa.
Kusema kweli, hata mimi ndugu yangu nilipopata taarifa kwamba mzee wetu amefariki,
Naam.
niliumia sana.
Sawa sawa.
Isipokuwa nikasema kwamba kazi yake Mola.
Haina makosa.
Kwa hiyo ndugu yangu ni vitu tu vya kukaa na kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini mimi mwenyewe nimesikitika sana kwa kifo cha mzee.
Naam. Ndio hivyo ndugu yangu, ndio mitihani ya dunia hii. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa yale matatizo kama nilivyokuambia tushayapatia mwafaka. Sasa hivi ninavyokuambia, kama inawezekana ukachukue vitu vyako, na tumeona hapa kwa nini hapa nyumba ipo kubwa na vyumba viko viwili havikai hata mtu. Uje tuishi wote hapa.
Bwana unasema kweli au unanitania?
Haki ya Mungu nakuwa pia.
Bwana ndugu yangu mimi nitakushukuru sana kwa sababu matatizo nilionayo katika nyumba za kupanga ni makubwa sana ambayo tunayoyapata sisi wapangaji.
Ndio ndio. Sasa
Unajua wenzetu ambao wamepata bahati ya kujenga wanatunyanyasa sana sisi.
ndio hivyo bwana.
Kwa sababu mwenye nyumba anakutukana, anakudhalilisha, umeshamwambia kwamba leo una pesa utampatia pesa siku mbili tatu. Lakini atakutukana, atakusema mtaa mzima utajua kwamba unadaiwa, na wanajivunia kwamba hakuna mahakama ya wapangaji. Kwamba ingekuwa ukitoka hapo unaenda sehemu fulani kwenda kushtaki. Kusema kweli ndugu yangu utakuwa umenitoa katika adha ambayo nilikuwa naipata kwa muda mrefu. Bwana asante sana ndugu yangu.
Usiseme hivyo bwana. Wewe usijali, usijali.
Hapana, acha nikushukuru. Ndugu ni yule ambaye anakusaidia kipindi cha matatizo.
Usijali ndugu yangu.
Bwana Yakub, bwana nakushukuru sana rafiki yangu.
Naam.
Siamini yani kitu ambacho unachoniambia.
Unabidi uamini. Ndio maana nimetanguliza kusema kwa sisi ni ndugu. Unajua kuna leo kuna kesho. Sawa bwana? Kesho kwangu, kesho kwako. Ndio tunavyotakiwa tuishi binadamu hivyo. Umeona bwana? Kwa hiyo usijali ndugu yangu.
Okay, kwa hiyo niambie lini?
Sio kuhamia lini, ni wewe tu mwenyewe. Kwa hadi gari nini hela ya nini ya gari nitakupatia, ukachukue vitu uje. Kwa hiyo ukisema sasa hivi, ukisema kesho, ukisema kesho kutwa, hiyo mimi nakuachia wewe mwenyewe.
Niseme kesho kutwa vipi bwana? Hiyo sasa hivi baba hiyo.
Au sio?
Hiyo kama zege alilali hilo.
Sasa ngoja bwana mimi nikupatie. Unakunywa kinywaji gani? Sababu shemeji yako yuko kliniki mara moja.
Bwana nipatie juisi ya ukwaju.
Yes. Basi ngoja nikupe rafiki yangu.
So unajua sasa hivi nataka niingie katika masuala ya muziki.
Hapo yaani ukiamini kitu unachokifanya unafanikiwa.
Kwa hiyo anasema juisi ya ukwaju inalainisha koo hapa.
Acha masuala yako bwana. Nataka kuingiza majini wewe. Sawa sawa.
I say we have how. I say God bless you.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shekhe, pole sana. Kumbe mzee ametangulia mbele za haki.
Mzee wangu alitangulia mbele za haki na kama nilivyokuambia alifariki kwa ajali ya gari.
Basi shekhe, mimi nikusihi tu pia uendelee kuwa na subira katika hili. Allah ndiye anayepanga hili litokee na hili liwe. Yeye ndiye ambaye anayepanga kama nilivyokuambia hapo awali.
Sawa sawa.
Kwa hivyo usisikitike sana, ni katika mipango tu na kadri za Allah.
Sawa sawa.
Labda niendelee kukuuliza tena.
Naam, naam.
Unajua tumeishi vizuri kwa muda mrefu hapa na nafikiri tulikuwa tunaishi kwa amani tu.
Sawa. Naam.
Nafikiri unafurahi na maisha yetu ambayo tunaishi hapa.
Sawa sawa.
Ni maisha ya kuhofu juu ya Allah. Labda ni najibu kukuulizia, maisha yamekuridhisha ya hapa kiukweli, ndio maana unaishi vizuri.
Sawa sawa.
Lakini labda kuna fikra gani ambayo unaifikiria wewe, kwa sababu sasa hivi upo huru hapa, unaishi vizuri, kwa hivyo utaamua wewe. Labda kuna kitu unakifikiria zaidi, labda una mawazo haya na yale, basi ungetoa mawazo yako pia tuweze kuyapata.
Sawa sawa.
Naam.
Kikubwa ninachofikiria kwa sasa ni kikumbuka jana tukio lililotokea pale.
Ndio.
Kwa kweli nilijishangaa sana mimi jinsi nilivyo na mazingira ambayo nilikuwa naonekana, nilikuwa mchafu, nguo kama vile zimechanika, Yaani nilikuwa bado sijaelewa, na kama mlivyosema kwa nilikuwa chizi kabisa, sijitambui. Sasa najiuliza kila nikikumbuka bado sikumbuki kabisa shehe wangu. Yaani sikumbuki kwa nini mimi nilikuwa chizi. Yaani sikumbuki kwa kweli. Na kitu ulichoniambia ninachofikiria kwa hivi sasa, mimi ni kurudi nyumbani kwa kweli. Kwa sababu nimeacha mali na vile vile ni kama nilivyokuambia nilikuwa na mchumba wangu na nilimfukuza na sijui kwa sasa yeye ameelekea wapi. Na pale nyumbani kuna watu ambao mimi niliwaacha. Kwa hiyo ndo maana nahitaji niende nyumbani kwa hivi sasa ili nijue mali zangu zikoje na mchumba wangu ameelekea wapi. Kwa sasa hicho ndo kikubwa ambacho nakifikiria.
Aha. Mimi nafikiri labda si wazo baya, Ni wazo zuri tu.
Sawa sawa.
Kwa sababu wewe mwenyewe ndio ambaye unayaamua na wewe ndio ambaye unapangilia majambo yako, kwa sababu wewe ni mkubwa.
Naam.
Kwa hiyo fikra zako naamini ziko sawa, na kama unavyojiona sasa hivi afya yako imerudi vizuri na hali pia ni nzuri nafikiri.
Sawa sawa.
Kwa hivyo ni jambo zuri, ila mimi nilifikiria kidogo, labda Mohammed yuko hapa, nafikiri ingekuwa ni vyema ungefuatana naye hadi safari yako itapofikia, kwa sababu ni ndugu yako sasa huyu.
Sawa. Sawa sawa. Mimi naunga mkono kabisa kwa kweli, na ni wazo zuri. Mimi nashukuru sana. Mimi naweza kusema hao ni ndugu zangu kabisa. Kwa sababu wana mchango kwangu, kwa sababu bila hawa vile vile pengine nisingefikia katika hali hii na nisingekutana na wewe shehe hapo. Kwa hiyo wamenisaidia sana kwa kweli, mimi nawashukuru. Na vile vile naweza nikaongea kauli moja kwa anasema asanteni kwa kuja, kwa sababu bila nyinyi na mimi nisingefikia hapa. Mimi nawashukuru sana ndugu zangu. Ustaz, Mungu azidi kukufanyia wepesi, uwe na moyo kama, yani moyo huo usiishie hapa, uwe na kwa wengine pia.
Naam. Insha Allah. Insha Allah.
Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu.
Amina insha Allah.
Naam, naam.
Haya, insha Allah.
Naam, naam.
Naam, mimi nafikiri basi tufanye dua kidogo ili muweze kuelekea na safari yenu.
Inshallah.
Naam, Al-Fatiha.
Ndugu yangu. Huyo ndo ndugu yangu ulokuambia. Akash. Akash. Ndugu yako. Vipi ndugu yangu, eh? Akash.
Nani?
Ina maana unioni? Ni mimi ndugu yako Yakubu.
Yakubu?
Ni mimi. Niko hapa, niko hapa. Vipi ndugu yangu?
Vipi ndugu yangu?
Umekumbwa na nini rafiki yangu? Kwa nini uoni? Sababu nini? Mbona nimekuacha mzima? Yaani unataka kuniambia uoni Akash?
Sioni kabisa ndugu yangu. Hapo unavyoniona nasikia sauti yako lakini sioni hata kidogo.
Kimekukuta nini rafiki yangu?
Kweli mimi nimekubali ndugu yangu, watu wanasema kwamba malipo ni duniani hapa hapa. Na haya ndo malipo yangu.
Lakini nimekuacha mzima ndugu yangu. Huyu ni kuna nimekuja na ndugu yangu hapa anaitwa Mohamed hapa. Huyu ni ndugu yangu ambaye amenisaidia wakiwa na wenzie huko. Wanadai nilikuwa chizi kabisa. Laiti ya rafiki yangu kama ungekuwa umeniona ungenionea huruma rafiki yangu.
Yakubu ndugu yangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwa yote ambayo amekukuta. Mimi ndiyo sababu ya matatizo yote Yakubu. Kuna kitu nimekaa nimekifikiria. Mimi mtoto wa mjini, afu isitoshe yote sisi tunatafuta maisha. Kule nilipokuwa nakaa mara ya kwanza, sasa hivi usiende tena. Mimi tayari nimeshamisha vitu vyangu na nimehama. Kama nilivyokuambia awali kwamba kodi mimi imenishinda kulipa kule. Lakini Mungu amtupe mja wake. Kuna rafiki yangu mmoja kwao ana nyumba nzuri tu na ana uwezo. Amenichukua yule bwana na nihifadhi pale nyumbani kwao. Kwa sasa hivi mimi kule sikai tena, kuna sehemu mimi nakaa. Ila kubwa ambayo nataka tuzungumze bebi wangu ni kuhusiana na ile sehemu ambayo mimi naishi. Yule jamaa kuna kitu nimegundua ni mdhaifu katika upande wa wanawake. Yule bwana wanawake amekuja kuwajulia ukubwani. Kwa hiyo nataka tutengeneze kitu kimoja, tutengeneze mchoro. Wewe ujibebishe kwa yule jamaa ili muweze kuwa wapenzi. Alafu mkishakuwa wapenzi, kuna kitu fulani ambacho kina maslahi katika maisha yetu, baadaye tutakuja tutakipata.
Sasa mbona yaani unatafuta matatizo? Uone kama utatafuta matatizo hapo.
Sikutafuti matatizo, isipokuwa mimi kuna ramani ambayo naitengeneza kama draft. Najua ukiipigia hapa unakuja unaigongea hapa, kingi unaingilia hapa. Ushaelewa? Kwa hiyo wewe usiwe na hofu, mimi nitakuwa nipo nyuma kila hatua nitakuwa nashirikiana na wewe na kukwambia kwamba tunaingilia hapa, tunatokea hapa, tunafanya kitu hiki, tunafanya kitu kile.
Haya.
Wewe usiwe na wasiwasi, nitegemee mimi.
Kwa hiyo tutakuwa pamoja katika maswala.
Kila kitu mimi nitakuwa nakufundisha, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo wewe ni kitu cha kunisikiliza mimi ili tuweze kufikia hayo maswala, na mimi ramani nzima nitakuwa nakupa nini ufanye sasa hivi, yuko wapi, kapita wapi, kafanyaje. Ni rahisi sana kumpata huyo jamaa. Kwa wanawake yule kidogo zeze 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 zeta.
Kwa hiyo yaani tutakuwa pamoja, si ndio hivyo?
Tutakuwepo pamoja, lakini katika kujibebisha unaenda wewe peke yako, na mimi sitaki yeye ajue kama mimi naye tuna mahusiano. Yaani asijue kitu chochote kama mimi ni friendship. Unaelewa? Kwa hiyo kitu cha msingi ndio hicho, mpenzi wangu.
Sawa. Sawa.
Unisikilize mimi ili mradi tuweze kufikia malengo yetu.
Nimekuelewa.
Usiniangushe.
Nimekuelewa.
Sawa.
Tutakuwa pamoja.
Sawa. Sawa.
Wewe umemwona wapi mwanamke anamtongoza mwanaume? Wewe umeiona wapi? Hivi mwanamke kweli wewe wa Kiafrika kweli ni za mwizi wewe umezitoa wapi?
Mimi nimeshindwa kujizuia hisia zangu kwako.
Ama kweli yani hauna akili. Yani katika dunia hii ama taratibu za Kiafrika sisi tunavyoishi, hakuna mwanamke anaweza akamtongoza mwanaume. Huo ni upumbavu katika maisha. Mimi nakaa pale nipo gereji pale natengeneza gari yangu. Sasa bwana unakuja unanileta huku. Najua labda pengine binti wa watu ana matatizo, labda una shida za maana. Kumbe unanitia upumbavu huu ambao unanitia.
Hamna.
Hamna nini?
Mimi nakupenda, kwani hutaki kunielewa?
Wewe kweli unanichekesha sana. Wewe huna akili. Tena kwa taarifa yako nataka nikwambie, mimi na mke wangu, na tena nampenda sana mke wangu, na sitarajii ipo siku moja nikaja kumwacha, hakuna. Never, haiwezi ikatokea hicho kitu. Kwa hiyo nakuomba tafadhali, tena nakuheshimu, ningekunasa makofi mimi. Au nikujazie watu mimi hapa?
Kaka, mbona hutaki kunisikiliza? Mbona unakuwa hivyo? Eh? Mwenzio nakupenda. Ndio.
Au nikujazie watu sasa hapa? Nataka nikujazie watu waje wanawake wenzio, iwe fundisho kama wewe mpumbavu wewe.
Mbona ishakuwa hivyo tena, eh? Mimi nimekwambia mwenzako nakupenda, naomba nielewe.
Eh bwana, futa hiyo kauli yako, nitakunasa makofi.
Basi.
Potea hapa, nitakunasa makofi au nipige bastola, nitakunasa makofi. Uchezee watu wengine, lakini ukiona sisi watu wengine sio wa kuwazoea zoea. Mimi sio mtu wa kunizoea zoea wewe.
Basi.
Umeelewa? Pumbavu wewe. Potea hapa nisikuone.
Imekuwaje huko?
Bwana, mimi mtihani wako sitaki, nimeshindwa bwana. Mimi sitaki bwana.
Utaki nini sasa?
Sitaki. Huo mtihani wako ulioniambia nifanye siwezi, nimeshindwa.
Kwa nini unashindwa?
Huyo mtu yaani aliponifokea, kanifokea kama kitu gani? Yaani mbele za watu hadi aibu.
Kakufokea au wewe mwenyewe ukufanya jinsi nilivyokuelekeza?
Mimi sitaki bwana.
Hapana, mimi namjua yule bwana Yakubu.
Mimi sitaki.
Nisikilize, wewe ndio utakuwa umekosea. Yakubu asingeweza kukufokea kama laiti ungepita zile njia nilizokuelekeza.
Yaani amenishushua mbele za watu, amenishushua, unajua kunishushua? He.
Sikilize mpenzi wangu, unajua hakuna maisha yanayopatikana kirahisi rahisi. Maisha
Baby, mimi sitaki huo mtihani wako, mimi nimeshindwa, sitaki.
unashindwaje mtoto mzuri kama wewe bwana? Itakuwa kuna mambo umekosea ukufuata timing ambazo mimi nimekwambia. Yule hawezi kutushindwa sisi. Wewe sikiliza, unatakiwa bado usikate tamaa. Unajua jambo lolote ambalo lina mafanikio ndani yake, huwezi kufanikiwa bila kupitia changamoto. Lazima upate changamoto ili hata baadaye ukija kukaa sehemu unakuja kusema ili jambo mimi nimelipata changamoto yake ilikuwa hili na hili na hili. Na hili zoezi tunaofanya ni gumu na ni jepesi endapo tutakuwa tunatumia akili kuweza kufikia ile mitego yetu ambayo tunatakiwa kuifanya.
Tafute mtu mwingine.
Sikia basi mimi nikwambie. Mimi kichwa changu hiki kina RAM GB 8, ushaelewa? Yaani hapo ulivyoniambia tayari mimi process yangu ishafanya kazi, nishajua kitu gani cha kutakiwa kufanya. Njoo nikwambie. Nimelipata wazo, hatuwezi kushindwa, njoo.
Hapo sawa.
Sasa kumbe nini?
Mama.
Mimi nikwambia hawezi kutushinda wewe.
Haya.
Sisi tunatakiwa tutumie akili nyingi.
Basi asante. Kwa hiyo umeniambia dawa nijipake.
Kama nilivyokuambia, sawa? Hii dawa utaenda utajipaka, sawa? Nakwambia hii ukishajipaka sasa unajipitisha sasa kwa yule mtu wako sasa ambaye unataka wewe akuelewe.
Sawa.
Kila kitu kabisa kitakuwa shwari hapo.
Kwa hiyo nikishajipaka tu basi.
Yaani hapo unajipaka tu alafu unasubiri majibu sasa. Sawa? Mimi ndo kiboko yao, mimi ndo mganga, mimi ndo kija wewe. Nimetokea Simiyu huko. Sawa?
Sawa.
Kila kitu hapo kitakuwa shwari kabisa.
Haya.
Sasa hapo unaweza ukaenda tu.
Haya.
Ah, haina shida kabisa hapo sasa.
Basi mimi naenda.
Zingatia tu yale masharti ambayo nimekupa.
Sawa.
Na ukiwa na shida yoyote ile wewe njoo.
Haya.
Mimi ndo kiboko. Sawa?
Sawa. Anaenda.
Haina shida kabisa, wewe nenda, nenda salama kabisa. Sawa? Ukipata na wengine huko waambie kuna mganga akatokea Simiyu, sawa? Safi kabisa.
Binti. Binti. Samahani kidogo, samahani kidogo. Naomba upoteze muda wako tafadhali. Samahani kidogo, naomba usogee kidogo wewe. Habari yako?
Nzuri.
Mzima wewe?
Lakini.
Salama, naona sura yako sio ngeni. Nadhani ni mara ya pili tunaonana eh? Nakumbuka tulivyoonana kuna Kuna vitu nilikuuzi kwa kweli.
Ndio.
Ukakasirika. Na ndio maana ulivyopita hapa nikakuona. Binadamu kukoseana katika maisha ni jambo la kawaida sana. Na ndio maana nikakusimamisha. Nisamehe sana kwa kweli.
Manake yaani kipindi kile nilivyokuwa nakwambia unanichukulia sijui unanionaje, unanikatalia. Unaona?
Ndio.
Yaani kile kitendo kilikuwa kinaniumiza sana, nilikuwa sijapenda, umeona?
Na ndio maana nikakwambia naomba samahani.
Mimi siko tayari kwa hiyo.
Unisamehe kwa kweli. Yaani unisamehe. Najua na kwa taarifa yako siku zile nilivyoondoka pale kuelekea nyumbani, niliumia sana. Unajua kawaida kwenye maisha mwanaume kudeka kwa mwanamke na mwanamke kudeka kwa mwanaume. Unajua ulivyonitamkia yale maneno pale, unanipenda na nini. Kwa kweli mimi nilitaka nikubali lakini nikaona nisikubali kirahisi rahisi. Lakini nilipofika nyumbani nikawa naumia. Unajua wewe ni mzuri sana. Basi kila nikikaa nikawa naiona sura yako tu. Kwa kweli niliumia sana. Lakini kusema ukweli mimi nakupenda sana. Ombi lako lile mimi nimelikubali. Nakupenda sana yani.
Kweli?
Yaani nakupenda yani kutoka kwenye moyo wangu. Haki ya Mungu tena.
Kweli?
Nakupenda yani, amini hivyo na sio hivyo tu. Kama itawezekana mimi nikuoe kabisa wewe.
Kama ndio hivyo basi nimekubali.
Umekubali? Uliniambia unaitwa nani vile?
Adija.
Oh, Adija. Sasa hili Adija, hili jina hili. Hili jina lina historia kubwa sana hata kwenye dini pia. Jina lako wewe ni jina ambalo kwa kweli ni watu wastaarabu sana wenye majina kama yako, na wapo wachache.
Kweli? Kweli?
Haki ya Mungu tena. Kwa hiyo umenikubalia. Nashukuru sana. Nakuhitaji hapa. Tafadhali. Nipo hapa kwa ajili yako. Nakupenda sana. Akashi, hebu sikiliza. Akashi, achana na mimi ujue. Mmesikia Akashi? Naomba usinifuatilie. Tafadhali naomba usinifuatilie. Naomba usinifuatilie ujue Akashi. Mambo ya huyu na mimi yaache kama yalivyo. Sitaki nifuatilie. Unajua mimi anachonifanyia huyu? Unajua huyu anachonifanyia mimi? Hawezi akanipikia ananiambia mimi nile chakula. Kile chakula gani ambacho mimi nile? Nakula chakula kibovu kile, chakula hakina mbele wala nyuma. Nile chakula kile. Huyu katika mwanamke huyu. Wewe tena usinifuatilie kuanzia leo. Nakwambia kabisa. Ukiniona natoka hapa usiniambie habari ya chakula. Na wala sitaki kusikia simu yako kuanzia leo. Sawa? Nakwambia usinifuatilie wewe mwanamke mpumbavu wewe. Bwana Kashi, naomba kabisa nyamaza kabisa usinifuatilie mimi. Kama mwanamke mpumbavu nini wewe? Tena uachane na mimi. Unaona kunizingua unaongea nini wewe? Tena usinifuatilie nakwambia. Usinifuatilie mwanamke gani wewe hujulikani mbele wala nyuma. Mpumbavu wewe. Nitakurushia geti mimi. Wewe unakuwa huna heshima wewe, mpumbavu kabisa wewe. Unafuatilia fuatilia unanijua.
Inakuwaje?
Shwari.
Mzoka. Kama kawa.
Naona mambo sio mabaya.
Hasa unajua tena mpenzi wangu, nipo karibu na mahakama, lazima nijue sheria. Unajua Waswahili wanasema ndege ngumu ikiwa inapita angani, lakini ukiwa nayo ndani ile ndege wiki tu naendesha. Mimi nilikuwa sijui kuendesha gari, lakini pale nikiamka asubuhi gari zipo, nikienda huku naona gari zipo.
Naona sasa hivi hatari.
Sasa tena nashindwaje kwa mfano kutokuendesha gari?
Hauwezi kushindwa.
Pale nyumba nimeishika. Jamaa ananiamini yule, mpaka funguo ya gari ananipa kama hivi natembelea.
Kweli?
Sasa sikiliza, mi bado naona maswala kila kitu kule yako sawa, ila kitu ninachokitaka sasa hivi yule tayari kashakukubali na sasa hivi anakusikiliza wewe. Mwambie hivi, ili wewe ukitaka uendelee naye umshawishi amwache mkewe. Ushaelewa? Kwa sababu akimwacha mkewe wewe ndio itakuwa rahisi kuingia pale nyumbani.
Haina Sawa, haina shida.
Ushaelewa?
Nimekuelewa. Yaani baby niachie mimi kila kitu.
Na ukiingia pale nyumbani wewe ni rahisi tu sisi kufanya mambo yetu mengine.
Ndio.
Nikwambia tunaenda awamu kwa awamu.
Sawa.
Awamu ya kwanza, pili, ya tatu tayari, si awamu ya nne tumalizie hilo swala.
Sawa basi usijali. Yaani kila kitu niachie mimi.
Kwa hiyo mimi ninachotaka unazungumza naye. Ukishazungumza naye anakuelewa. Akishakuelewa inakuwa ni rahisi sasa na mambo mengine tunayafanya. Sawa mpenzi wangu?
Sawa baby, nimekuelewa.
Haina noma.
Haya.
Leo tabii twende sehemu moja kidogo tukapige upepo wa bahari. Nataka twende bichi. Kuna bichi fulani hivi naijua ni nzuri.
Wapi?
Ipo Arusha.
Njoo hapa, wewe usiniletee ubwege. Mimi nakaa nakulisha nini fresh nini? Sasa hivi unataka kunisumbua mimi? Njoo nikwambie. Wewe mjinga nini wewe? Unataka kunisumbua mimi wewe? Watu mnaleta kwenda toka toka. Ondoka, nikusamea unanijua mimi. Ondoka nimekwambia. Sitaki. Ondoka bwana. Nenda nyumbani kwenu huko. Wewe umezaliwa na mimi? Wewe umezaliwa na mimi wewe? Wewe unalishwa unajipa kiburi. Achana na mimi. Hakuna wewe, mimi sikutambui. Wapo watu ambao watakuja kukaa huko wenye haki zao, sio wewe. Ondoka. Hebu nenda bwana huko wewe. Usinijue jue mimi wewe. Chukua begi wewe. Ondoka nimekwambia. Nahesabu mpaka tatu, ondoka nakwambia. Moja, ondoka. Mbili, ondoka. Ondoka bwana, nitakuua mimi. Unamuona? Ondoka nimekwambia. Ondoka. Nitakupasua kweli mimi. Unaletea mimi mambo ya kijinga mimi wewe. Wewe unakulisha na nini? Wewe unafanya nini? Unachungulia nini wewe? Yanakuhusu wewe? Mmemtimua yule.
Basi.
Nenda ndani bwana. Nenda ndani. Nenda ndani. Ugali. Nenda ndani. Nimemtimua yule. Ugali.
Kwa hiyo mpenzi wangu, lazima nikupongeze sana kwa mambo ambayo umeyafanya. Na kusema ukweli, tumefanya kitu kikubwa sana. Mpaka hapa tulipofikia inabidi tujipongeze kwa sababu jambo ambalo tumelifanya ni jambo zuri na bado hatuna uhuru kwa sababu tumeshacheza mchezo mzima, tumecheza nusu fainali, bado fainali yenyewe. Umeshaelewa? Kwa hiyo kitu tunachotakiwa kukifanya ni kufikia katika ile fainali. Tukishafikia fainali ndo tunaweza kuwa katika hali nzuri ya kuweza kuwa katika maisha mazuri kama nilivyokuambia bebi wangu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni umakini, tusijisahau kwamba kitu gani ambacho kinatukabili mbele yetu. Na kesho ndo nataka nikupeleke sehemu ukaione fainali.
Wapi sasa?
Namaanisha kesho kuna sehemu tutaenda. Tukishafika hiyo sehemu wewe ndo utajua mimi nilikuwa namaanisha nini. Ndo fainali yenyewe itachezeka hapo.
Sasa unajua mimi hata sikuelewi sasa.
Utanielewa tukifika hiyo sehemu. Na chengine unajilegeza sana kwa yule jamaa mpaka mimi najisikia wivu. Unajua jinsi ya kujipretend.
Sasa unatakiwa ujikaze.
Uzuri kwamba nilichogundua ni kwamba mimi najikaza mwenyewe. Najikaza mwenyewe na ndio maana mpaka tumefikia hapa tulipofika. Bila ya kujikaza mwenyewe nisingefikia hapa tulipofika. Na hii tunaandaa maisha mazuri sisi na familia yetu baadaye. Wazazi bora ni wale ambao wanatengeneza future ya watoto wao before, kabla watoto hawajaja duniani. Kwa hiyo sio unapata mtoto alafu ndo unaanza kutengeneza future yake. Mnafeli. Ushaelewa? Kwa hiyo mnatakiwa muandae maisha mazuri kabla watoto wakija wanakuja kupiga mchele nazi. Wanakuja kwa katika maisha mazuri. Umeelewa bebi wangu? Isipokuwa naumia sana, ila siwezi kuonyesha hali yangu na pretend, lakini kwa sababu naona kama kweli, lakini najua nipo katika hali ya kutafuta pesa. Lazima unajua unapotaka kupata pesa lazima uwe mvumilivu wa vitu vingi. Kwa hiyo naumia, sio kwamba sikupendi mpenzi wangu, isipokuwa naumia, isipokuwa tupo katika hali ya kutafuta maisha. Tuendelee kukaza ili mradi tuweze kufikia malengo yetu. Kama unavyojua, huwezi kuja kuwa baba bora au kuwa mama bora pasipo kuwa katika kutengeneza future yenu ya baadaye. Ya, ni kweli.
Mimi naona kama uumii vile.
Wewe mwenzangu si ndo unatenda, mimi naangalia. Kwa hiyo mimi ndo naumia sana. Naumia kwa sababu naona mpenzi wangu inakuwaje tena, lakini haina noma.
Sasa unafikiri tutafanyaje? Tunatakiwa tujikaze.
Na ndo hivyo, najikaza sana. Labda nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu.
Kuna maisha mazuri mengi sana ambayo mimi naona mbele yetu. Isipokuwa inatakiwa tuwe wabunifu, tujue nini tunachotakiwa kukifanya ili tuweze kufikia malengo.
Sawa.
Umeelewa baby? I love you so much. Au sio? Ah, ujamaa bwege saizi hayupo. Ila ninachotaka kukifanya nataka nikaoge kwa sababu anaweza akaja hapa akasikia harufu ya taulo lake.
Hey, tena angekuta balaa.
Hey, na watu wa design ile wanavyoruka vichwa.
Tayari nakwambia. Na ule ufupi.
Ona. Yaani kando mnapata mtoto sasa.
Mama mrefu, baba mfupi.
Ehe. Kituko.
Haya bwana.
Inakuwa kama chupa ya chai na vikombe vya chai.
Maana bwana mfupi, mama mtu huyo mrefu kama ngongoti.
Mama mrefu, baba mfupi.
Basi hatari nakwambia.
Watoto sasa watakuja kuwachekesha. Kuna vidudu fulani vinaitwa tukwa.
Ah. Bwana ushaanza kunichekesha hapa, hebu nenda kaoge.
Sikia nikwambia, ngoja nikaoge maana akinikuta na itaulo.
Na nakwambia yani itakuwa hatari.
Ah, ila na baby unajilegeza sana kusema kweli.
Ushaanza basi.
Lazima niwe najisikia wivu.
Mwangalie na taulo lake.
Taulo lake zuri. Kusema kweli taulo lake zuri. Wewe ni mwanamke mzuri. Amini kwamba nakupenda sana.
Na mimi nakupenda.
Basi ngoja nikaoge.
I love you.
I love you too. Endelea kukasia umo.
Bwana ah.
Juzi nilijua kuna msiba.
Yaani wewe mbaya.
Wewe ndo mbaya zaidi kwa sababu unaponipigia drama zile, naweza tukasema tupo katika maigizo. Lakini nakukubali sana kweli, nimeamini wewe mtoto wa mjini. Hadija
Bwana, bwana sitaki.
nakupenda sana mpenzi wangu. Lazima sometimes niwe najisikia
Hey, ah.
I love you so much.
I love you too, baby. Mwanaume hatari.
Kama nilivyowaambia,
Sawa.
kama nilivyowaambia, kama nilivyowaambia, kuwa siwezi, kuwa siwezi,
Sasa unanisaidiaje mtaalamu?
labda kumpeperusha. Naweza kumpeperusha au kumfanya vyovyote vile hata awe chizi. Labda tumpeperushe. Naweza kumpeperusha asionekane kabisa eneo lile.
Ndio.
Naweza kumpeperusha asionekane kabisa eneo lile, au labda nifanye hata chizi au nifanye vyovyote, lakini sio kuua.
Hiyo uchizi sawa hiyo. Hiyo uchizi sawa hiyo.
Sawa, nitawasaidia.
Kwa sababu mtu akiwa chizi si kama hamna kitu, kwa hiyo hiyo sawa.
Kuua lakini siwezi.
Chizi si kama kafa tu anakuwa hana kitu chochote ambacho anaweza kufanya.
Yeah.
Hiyo naweza kukuafiki mganga, mimi nakusikiliza. Nahitaji unisaidie. Mimi nazihitaji zile mali.
Mimi nitakusaidia.
Sawa.
Mali utazipata, nitakusaidia.
Hiyo sawa.
Nitakupatia dawa. Nitakupatia dawa. Unaziona hizi nazi?
Naziona.
Unaziona hizi nazi?
Naziona baba wewe.
Ndio. Sawa kuu. Sawa, nitawasaidia. Nitawapatia dawa. Sawa.
Sawa.
Nitawapatia dawa, sawa.
Sawa.
Chukua nazi. Puliza. Puliza hapa. Tupulize wote kwa pamoja. Sawa.
Hiyo kama kibaba baba hiyo.
Sasa nazi hizo. Sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Sawa.
Hizo nazi mtaenda kupasua.
Sawa, nitaenda kuzipasua.
Hizo nazi mtaenda kupasua.
Sawa.
Nyingine hiyo.
Sawa mganga.
Sawa?
Sawa.
Basi matatizo yenu yote yataisha.
Basi mganga, mimi nitarudi. Nitakapofanikiwa pesa yako nitakuletea. Naomba uturuhusu.
Sasa nyinyi nendeni.
Asante sana.
Mkifanikiwa chochote mtaleta.
Hamna shida.
Sawa?
Sawa mganga.
Kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Hamna shida.
Eh?
Mganga hawezi kudhulumiwa.
Asante.
Ah, sawa.
Tunamdhulumu vipi kwa mfano?
Msigeuke nyuma.
Usigeuke nyuma.
Oh! Vitu hivyo, wadudu wale wananyevua nyevua, wadudu wale wananyevua nyevua, wadudu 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 wadogo wadogo, wananyevua nyevua, wadudu wadogo wadogo wananyevua nyevua. Oh.
Baby, leo nina furaha kubwa sana na kukuhakikishia hilo, hata mlango nimekuja kukufungulia mwenyewe. Wewe leo ni mtukufu malkia,
Bibi, hata mimi nina furaha kweli yani.
kwa sababu vitu vingi ambavyo tulivyokuwa tunaviota leo tayari tumeshavipata.
Tayari
Hapa Mpenzi wangu,
Wewe.
kiukweli leo na furaha sana.
Yaani unishinde mimi, yani nina furaha, yani nina relax.
Naweza kusema kwamba mpenzi wangu leo ni siku yako ya kukupongeza na furaha yangu leo imekuwa ni kubwa sana. Naweza nikasema leo ni happy birthday ya maisha yangu, kwa sababu bidii zote ambazo tumefanya, michakato yote ambayo tumeifanya, leo ndiyo hitimisho na tumefanya fainali.
Yeah.
Na hii ndo fainali ambayo ulikuwa unajiuliza fainali tunaifanyaje? Na mpango wote wewe ndio umesababisha mpaka sisi tunaishi maisha haya.
Yaani hata mimi baby na furaha, yani sijui nikwambieje mpaka utanielewa, na furaha, yani roho yangu niko happy yani.
Na kwa
Hata mimi na furaha sana.
labda nisikuchoshe mpenzi wangu, unaweza ukaingia ndani kwa ajili ya kupumzika ili maisha mengine yaweze kuendelea, uende ukaoge vizuri, kwa sababu sasa hivi maisha kwetu yamekuwa mazuri. Hata hii suti nilovaa ni suti ya babake Yakubu. Hii ni suti ya babake Yakubu, hii moka ni moka ya babake Yakubu, hii nyumba pia ni ya babake Yakubu, na vyote sasa vimekuwa ni mali yetu. Leo ni siku ya kufurahi, tunataka usifanye kitu chochote
Nataka ni relax mpaka basi.
mpaka uwe kama relax.
Yaani tunakula starehe, kula bata.
Ingia ndani, au sio? Bata leo analiwa na manyoya yake. Kapumzike ndani bebi wangu, kwa zoezi kubwa ambalo tumelifanya mpaka leo tumefikia hitimisho. Naweza kusema sasa I'm big boss, tajiri mtoto Tanzania, tajiri ambaye anamiliki gari mbili Morano TBWN 333. Mgeni yupo sasa naambia this is the Morano. I say. Hapo sasa, hii ni Morano yangu ambayo nimeipata mimi mwenyewe kwa mali zangu na jasho yangu. Hakuna kitu cha raha katika maisha kama kumiliki gari kali. This is the Morano. I love you Morano. Akija naambia hii ni AC, hii ni White House. This is my house. I'm good house. This is a good house. Unaweza ukachanganyikiwa kusema ukweli. Unaweza ukachanganyikiwa. I love you God. I love you God. I love you God. God wishes. God wishes.
Eti?
Naomba unisamehe sana Yakubu. Naomba unisamehe sana.
Sasa ndo nimepata picha sasa. Nilikuwa sielewi, sasa ndo nimejua sasa. Akash.
Samahani sana Yakubu. Samahani ndugu yangu, naomba unisamehe Yakubu. Mimi nimekukosea, lakini mimi mwenyewe sasa hivi sioni kabisa Yakubu. Yaani hapa nimekuwa kama nasikiliza radio. Nasikia sauti lakini mtu simuoni Yakubu. Naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe sana.
Sasa ndo nimepata picha sasa. Nilikuwa sielewi, sasa ndo nimejua sasa. Akash. Ndugu yangu usijali, usijali.
Mimi nimekukosea sana Yakubu. Kiukweli yani mpaka najisikia vibaya. Yaani
Nasikia Yakubu. Huyu naomba umsamehe rafiki yako kwa sababu alikuwa hajui alitendalo. Kweli vile, hebu msamehe.
Umesikia Akash, mimi nimekusamehe. Umeelewa sijui, nimekusamehe. Kwa sababu mimi sasa hivi sio yule Yakubu ambaye wewe unamjua. Mimi sasa hivi nimebadilika. Mimi Yakubu sasa hivi namcha Mwenyezi Mungu. Umeona, na swali. Umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo mimi nimekusamehe. Kama Mwenyezi Mungu wetu anasamehe, kwa nini na mimi nisikusamehe wewe? Eh? Mimi nimekusamehe rafiki yangu. Sawa?
mimi nashukuru sana. Nashukuru sana rafiki yangu. Ni matatizo makubwa sana ambayo yote yametokea.
Sawa sawa. Usijali, ni mitihani.
Sioni hapa mimi mwenzako Yakubu, sioni mimi.
Usiseme hivyo. Hiyo ni mitihani ya dunia.
Yakubu najisikia vibaya, mimi ni mtu wa kuhukumiwa Yakubu.
Umeelewa sijui? Usijali, ndio maana nakwambia usijali. Ila nahitaji kitu kimoja unisaidie rafiki yangu. Na unajua nilimkosea sana shemeji yako yule wa kwanza. Eh? Nilimfukuza kwa hasira sana. Nahitaji nijue sasa hivi yeye yuko wapi. Maana ni kitu ambacho kinaniumiza kichwa sana. Najua nilimkosea sana.
Yule yupo anaishi kwa rafiki yake mmoja anaitwa Zamzam.
Naam. Zamzam.
Ndio yupo huko anaishi kwa Zamzam.
Sawa sawa. Fadhali bwana.
Na habari nyingine, kwa bahati mbaya
Ndio bwana Shehwani. Ndio bwana.
alijifungua lakini mtoto amefariki, kwa sababu shemeji alikosa matunzo ya kwenda hospitali, alijifungulia njiani katika kituo cha bodaboda na mtoto utumbo ulipigwa na shemeji alijifungulia njiani, mtoto akafariki hapo hapo alipopigwa na hewa.
Bwana, kwa kweli nilimkosea sana na mimi nilimfukuza kwa hasira mno. Kwa hiyo mimi ninachohitaji ndugu yangu, Wewe utwende huko kwa Zamzam kwa rafiki yake. Twende tukamchukue ikiwezekana, yani nikienda mimi najua atakasirika hatonielewa. Lakini nikienda na wewe na ushahidi utakapoutoa atatuelewa kabisa rafiki yangu.
Mimi Yakubu niko radhi.
Naam.
Niko radhi kutoa ushuhuda au sehemu yoyote. Hata kama kufungwa mimi nifungwe.
Usiseme hivyo.
Mimi nifungwe.
Usiseme hivyo, usijali.
Yakubu mimi niuliwe ninyongwe Yakubu. Mimi nimewakosea Yakubu.
Usijali bwana, usijali. Acha bwana.
Mimi naumia sana.
Najua lakini acha. Sawa bwana.
Nipeni adhabu yoyote, mimi niko radhi.
Hakuna bwana. Yaani utatubu na wewe utasamewa kabisa. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Sawa bwana.
Tuseme inshallah.
Twende jamani, twende tukaende.
Twendeni, mimi nitawaongoza mpaka hapo utakapo. Sasa nitawaongozaje na sioni?
Mimi sinapajua siku Zamzam. Sasa mimi nisijue shoga yake. Basi usijali, ni mitihani.
Kweli hapo.
Shika hivi.
Twende ndugu yangu.
Shika hapa.
Usijali ndugu yangu.
Hebu hapo chini hapo kwanza. Shusha mguu kidogo kidogo.
Mwacha ashuke tu, maana unamshika atasimama hapa apigwa risasi.
Ama sio hivyo, hiyo vya mtoto hivyo. Chukua.
Tutajitahidi jamani kwa kweli.
Ndio hapo hivi hapo.
Naam. Ndugu yangu sasa hivi ubadilike, eh?
Nimebadilika. Kaka, dunia imenifunza.
Wewe ni mtoto wa Kiislamu bwana. Sasa hivi unatakiwa uswali sasa swala tano.
Ya. Ni kweli.
Ndugu yangu.
Ni kweli ndugu yangu.
Mambo ya dunia, mambo ya shirki sio mazuri bwana.
Ni kweli. Sawa.
Bwana.
Naomba unisamehe ndugu.
Usijali ndugu yangu, usijali.
Unajua sioni kabisa.
Usijali.
Yaani nasikia tu sauti yako lakini sioni yani.
Tabidi mpeleke kwa ustazi na wewe kule.